Ombi la Jackson Clement, mwanafunzi wa kidato cha nne aliyenusurika kifo kwenye ajali ya ghorofa Kariakoo, limesikika baada ya Baraza la Mitihani la Tanzania Necta kumhakikishia hatapoteza haki yake. Clement ni miongoni mwa manusura wa ajali ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa nne Kariakoo jijini Dar es Salaam lililosababisha vifo vya watu 16 na majeruhi zaidi ya 86 na uharibifu wa mali za mamilioni ya shilingi Novemba 16 mwaka huu. Jana Jumanne, Novemba 19, 2024, Clement ambaye ni mwanafunzi wa sekondari wa Charambe alisimulia kisa chake kuwa huwa anakwenda kumsaidia shemeji yake siku za mwisho wa wiki na kuwa siku hiyo anakutwa na mkasa huo alikwishafanya mitihani saba ya kuhitimu kidato cha nne. Mitihani ya kidato cha nne ilianza Novemba 11 na itatamatika Novemba 29, 2024. Leo Jumatano Novemba 20, 2024, Mwananchi limemtafuta Katibu Mtendaji wa Necta Dr. Said Ally Mohamed kufahamu hatima ya maombi ya Clement na kujibiwa kuwa mwanafunzi huyo hatopoteza haki yake ya kumaliza mitihani yake ya mwisho. Dr. Mohamed amesema baraza hilo litatumia kanuni zake katika kushughulikia suala hilo na mwanafunzi huyo hatopoteza haki yake ya mtihani. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.